Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, wakati mzuri sana huu hapa. Karibu, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Kabla ya kuingia kwenye hiki ambacho tunaenda kufanya hapa, nikukumbushe kwamba Toyota Tanzania sasa wanakuletea Toyota Genuine Motor Oil, vilainishi pekee ambavyo Toyota yako inastahili. Toyota Genuine Motor Oil inawezesha engine yako kuwa na nguvu zaidi. Hii oil inasaidia kuziba upenyo uliopo kati ya piston na kuta za cylinder kwenye injini yako, ambayo inawezesha injini yako kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa zaidi. Sasa kama una gari aina ya Toyota, kwa nini usitumie vilainishi vya injini kutoka Toyota wenyewe? Vilainishi hivi sasa vinapatikana kupitia mawakala wote wa Toyota Tanzania hapa nchini Tanzania. Kwa maelezo zaidi wasiliana nao kupitia 0763 990679. Mjini tunasema gari Toyota, oil Toyota. So kazi kwako wewe ambaye unamiliki gari aina ya Toyota. Najua wengi wanazo, so fanya hivyo, pata vilainishi origin OG kabisa kutoka Toyota wenyewe. So karibu sana, niko na Othman Njaidi hapa, mfahamu kama Patrick Kanumba. Jana tulikuwa pamoja kwenye jambo la DSTV au vipi?
Yeah. Yeah.
So far kuna uko kwenye Pazia ndio series inayoendelea, lakini before hapo ulikuwa kwenye nyingine tena ya pale pale DSTV, ilikuwa ni ipi?
Yeah. Mi nimebahatika kwa kwenye tamthilia mbili pale.
Okay, ipi hii nyingine ni ipi?
Yeah, Pazia ndo ya kwanza kufanya na DSTV na ya pili inaitwa Ya Laiti. Yeah.
Ya laiti ni latest ni Pazia inayoendelea ni
Latest ya inaendelea ni hiyo, lakini pia nilibahatika pia kufanya kazi na Citizen TV Kenya.
Pazia.
Kuna tamthilia inaendelea pale Citizen inaitwa Sultana.
Ah, yenyewe inaendelea ile.
Yeah, hiyo ipo pia.
Okay. Kwa hiyo hiyo maana yake wago naenda kushoot alafu unarudi. Okay.
Yeah, huwa ratiba yangu huwa iko hivyo, naenda na kurudi.
So mara mwisho kwenda Kenya ni Kenya by the way kwenye kushoot Sultana ni lini?
Yeah, Kenya. Yeah. Ilikuwa mwezi uliopita May. Yeah, May.
Yeah. So kuna picha niliona huko na kina Rashid Abdalla na mke wake.
Yeah.
Wale Lulu ndo wanahusika na wenyewe, ndio producers.
Lulu Hassan. Yeah, wale ndo producers, yeah, kwenye kampuni yao ambayo inaitwa Jiffy Pictures.
Ah.
Yeah.
Bana, wale watu wameishika Kenya wale kwenye anga hizo, wana tamthilia nyingi sana pale.
Yeah.
Citizen wana zingine ziko DSTV or something, sio?
Yeah. Yeah.
Okay, sawa. Mzee, hongera sana kwa kazi nzuri.
Yeah, nashukuru Mungu, nashukuru sana, yeah.
Au vipi? Yeah. Well, so let's go back kabisa kwenye Patrick Kanumba kile kidogo ambako jina hili imeshindikana kabisa kuliacha, yani kulikwepa huwezi.
Yeah. Hili jina siwezi. Yaani kila ninavyojitahidi lakini nimekuja kuona jina pia linanihitaji.
Yeah.
Yeah, na mimi nalihitaji zaidi. Yeah.
Hakuna jinsi zaidi ya kuendelea kuishi kwenye Patrick Kanumba.
Yeah.
Okay. Ni watu wachache sana kwenye industry wanakuita Othman, eh?
Wengi wananiita Patrick, yeah. Wachache sana wananiita Othman. Yeah.
Okay. Well, so ikawaje kuwaje, kama unakumbuka vizuri. Nafahamu kwamba mama ni mwigizaji nguli kabisa na wote mnafanya kazi bado.
Yeah.
Vile mkitoka unaishi nyumbani au ushajikata?
Yeah. Bado naishi.
Uko nyumbani?
Yeah.
Okay, kwa hiyo nyumba iko imetawaliwa na wasanii. Inakuwaje? Nataka nijue like maisha yenu yakoje mkiwa ndani mle. Kwa kama mtoto na mama afu wote ni waigizaji.
Well, yeah. Well, maisha yetu hayajabadilika sana, japo kutokana na kazi, lakini bado kuna ile hali ya mama na mtoto bado ipo. Toka mwanzo, mi toka naanza sanaa, yeye ndo alikuwa ananisaidia kusoma script.
Okay.
Yeah, na yeye ndo alikuwa ananiambia andika, utavaa nguo hii, andika kila kitu. Yeah, kwa hiyo mpaka leo ni hivyo hivyo. Yeah, lakini sometimes mimi naweza nikawa na kazi lakini yeye ana kazi, au yeye ana kazi mimi sina kazi. Kwa hiyo tunasaidiana kwenye kusoma tu script.
Okay.
Yeah.
Mshawahi kufanya kazi pamoja?
Tushakubahatika kufanya kazi pamoja. Ya mwanzo kabisa na ndo kazi yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa White Maria, ilikuwa ya Mtitu. Yeah, kama
Hiyo ni inamaanisha ya kwanza kabla hujawa Patrick Kanumba.
yeah.
Aha.
Lakini hiyo ilitoka baada ya Patrick Kanumba sasa. Yeah.
Okay, lakini oh, yeah, okay.
Yeah.
Ilikuwaje? Na ndio yeye bila shaka au ulikuwa unang'ang'ania na wewe uingie kwenye kuigiza?
Well, mi ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Mi wakati nakuwa nikiwa na miaka kama 3 hivi 4, hiyo story alinipa yeye.
Yeah.
Mamangu alivyokuwa anaanza sanaa alikuwa ana mwalimu wake wa sanaa. Yule mwalimu alikuwa ameshibana naye sana, kwa hiyo alikuwa anakuja nyumbani. Akija nyumbani ananiambia mimi nifanye vitu ambavyo yeye kama mwalimu anajua hivi ni vitu vya kisanii. Kwa anaweza kaniambia lia, mimi naweza nikalia, cheka hapo hapo, nacheka, fanya hivi, nafanya. Kwa akamwambia tu mama kimatani, huyu mwanao anaweza kuja kuwa msanii. Unaona? Na mimi nilikuwa na utaratibu nilivyokuwa kwa kidogo, hii nakumbuka, nilikuwa nikiamka lazima niweke cassette ya Defao.
Yeah. Okay.
Kama sio Defao lazima niangalie movie ya Commando ya Schwarzenegger.
Yeah.
Na nilikuwa nikitoka pale ile movie yote nikiingia chumbani naenda kuiact mwenyewe yani. Kila kitu na kimemorize, naanza kufanya kila kitu. Kwa hiyo mama pia akaona hicho kitu na hiyo spirit pia. Kwa hivyo kuja kutokea opportunity ya mimi kufanya kazi na Mtitu, walikuwa wanahitaji watoto kutokana na story inavyosema.
Mtitu upi, yule mwigizaji ama yule producer? Kuna Mtitu Game alafu kuna Mtitu mwigizaji.
Yeah, kuna Mtitu Bichwa, wote ma producer lakini.
Ah, okay, yeah.
Yeah, kuna Mtitu Bichwa na Mtitu Game. Sasa huyu ni Mtitu Game.
Aha, yule ambaye kanafanya na Kanumba nyingi sana movie.
Yeah, yule.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya hiyo opportunity kuja, mama akakumbuka na mimi pia na mtoto wangu anaweza kafanya. Kwa hiyo akanichukua nikaenda, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenye kamera.
Okay.
Yeah.
Na ilikuwa rahisi bila shaka kwa sababu kama training unafanya mwenyewe chumbani.
Yeah. Ilikuwa rahisi kwa sababu sinamuona bi mkubwa pale.
Yeah.
Kwa hiyo yani ilikuwa tu rahisi. Yeah.
Okay. Na kwenda kwa Kanumba ilikuwaje? Mama bila shaka ndio ambaye alifuatwa au aliombwa ama ilikuwaje?
Mama, yeah. Sasa baada ya hiyo project ya White Maria, Kanumba kaja na project ya This Is It. Na akawa anahitaji watoto. Sasa kwenye ile project ya White Maria watoto sasa tulikuwa wengi. Kwa hiyo akatumia njia ile ile kupata wale watoto tena, alikuwa anataka kuwafanyia auditions. Kwa hiyo tukaenda, mama pia akanichukua akanipeleka. Tumefika pale tukafanya audition. Tulikuwa nakumbuka.
Unakumbuka hiyo? Okay.
Tulikuwa kama 8 hivi au 8 9 hivi watoto. Na Hanifa Daudi Jennifer pia alikuwepo. Sasa kuna scene moja nikafanya mimi na Jennifer.
Yeah.
Hiyo ndo ilikuwa kama tobo letu mimi na yeye. Yeah.
Okay. Na so Kanumba mlifanya movie zaidi ya ile au kuna nyingine tena?
Mimi nimebahatika kufanya naye movie 6.
6.
Yeah.
Okay.
6. Ilikuwa This Is It ya kwanza.
Ukimaanisha wewe na Jennifer au Hanifa au kuna namna ulikuwa wewe peke yako
Yeah. Kuna kama 4 niko mimi mwenyewe ambao ilikuwa This Is It na Jennifer, Uncle Jeje na Jennifer, kwa kuna More Than Pain mimi mwenyewe, kwa kuna Moses, kukawa kuna Devil Kingdom, yeah, na hiyo White Maria.
mwenyewe? Aha. Yeah. Ah, bana, a lot. Kwa hiyo wewe yani Kanumba ulivana kabisa ukawa kama ni ndugu kabisa, kama mjomba au kama nani. Na ulikuwa unamhitaji uncle?
Yeah. Yeah, nilikuwa namuita uncle kutokana na yeah, na characters, yeah.
Okay. Hata zile character zile uncle Kanumba. Ilikuwa ikoje, mkoje naye?
Well, kikubwa ambacho tunashukuru alituchukulia kama familia, sio watu ambao wanafanya nao kazi. Alitubeba kabisa kwa mikono miwili. Ilikuwa sometimes hata sio issue ya kazi, lakini tuko naye karibu. Anaweza akatuita njoo tu lunch, tunatoka tunaenda labda zamani tulikuwa tunaenda sana Slipway, tunaenda Slipway, yeah, tunaenda tuna yeah, kwa alikuwa ni mtu ambaye na sio sisi tu, lakini wengi ambao walikuwa kwenye cycle yake walikuwa kama familia.
Yeah. Yeah. Yeah, okay.
Yeah.
Wow. Kwa unavyomkumbuka jamaa alikuwa ni mtu aina gani? Kama mtu yani mtu mwenye tabia gani?
Yeah.
Vibe yake ilikuwaje?
Vibe, alikuwa ni mtu mwenye vibe, yani 24/7 yeye ana vibe. Yeah, ilikuwa yani anaweza kashoot yule jamaa, kama ilikuwa ina uwezekano alikuwa anaweza kushoot siku 2 mfululizo bila kulala.
Bila kulala.
Na he was so creative. Yani inawezekana jambo limewashinda watu wote, sisi tunasubiri tu yeye aseme, watu wote limewashinda, lakini yeye unaona tu yani chap tu kila kitu kishakaa sawa. Na kwa alikuwa mtu wa hivyo sana.
Okay.
Yeah.
Ulipopewaga taarifa hiyo kwamba bana Kanumba is no more, amefariki dunia, ulipokeaje?
Hiyo mimi alinipa dadangu mmoja wa kwanza. Unajua kwenye kila familia kuna yule mtu ambaye hayuko serious muda wote. Ndio sister yangu.
Dadao kabisa.
Ndio dadangu wa kwanza.
Okay.
Kwa aliniamsha Kama saa 12 asubuhi.
Yeah.
Ananiambia njoo TV, njoo TV. Sasa TV kwa nini? Hakutaka kuniambia. Sasa nilivyokuwa nagoma kwenda kwa TV akaniambia njoo bwana, Kanumba amekufa huku.
Yeah.
Nikajua tu anataka TV tu, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda nikawasha TV. Sasa kana anatafuta channels, unaona? Hebu weka TBC. Nikaweka TBC.
Mm.
Sasa TBC ikawa yani ni watu tu wanazungumza, hakuna chochote.
Yeah.
Sasa nataka niondoke, naona pale chini kuna taarifa zinapita pale chini pale. Ndio naona pale msanii nguli, hata sikumeweza kusoma.
Ah.
Sikumeweza hata kusoma nakumbuka. Yeah, ilikuwa ilinipiga kwa sababu by the time tulikuwa tumetoka kuongea, kwa sababu ilikuwa ni usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi kama sikosei.
Ilikupiga ile. Mm. Mm. Mm.
Tulikuwa tumetoka kuzungumza kama Jumatano tulizungumza na Alhamis pia tulizungumza. Nilikuwa nimepata kazi ya kufanya na kampuni nyingine ya wazungu.
Aha.
Sasa tukawa tunahitaji yeye asimame kama manager by the time.
Ah, okay.
Ili deal liende
Negotiations na nini afanye yeye.
afanye yeye. Sasa tukawa tunaongea hivyo, akasema sijui yuko busy, sijui nimesafiri, sikumbuki vizuri. Yeah. Kwa hiyo taarifa imekuja tena Ijumaa, yani asubuhi ya kuamkia Jumamosi,
Mm.
ikawa ngumu kidogo kuichukua hiyo.
Yeah.
Yeah.
Na ilikuchukua muda gani mpaka ukaizoea hiyo hali?
Nisiwe mwongo, hiyo sijui kuizoea.
Hujawahi kuzoea mpaka leo yani?
Sijawahi mpaka leo.
Ah.
Yeah, kwa sababu kuna time mimi mwenyewe naweza nikakaa, au kuna time naweza kukutana na mtu hivi, vipi Patrick, poa.
Yeah. Mm.
Sema Kanumba angekuwepo wewe, unajua hizo.
Yeah, yani hiyo huwezi kwepa hiyo.
Yaani siwezi kuikwepa. Kwa hiyo naweza tu nikaa poa, mtu akanirudisha tena, unajua.
Eh. Yeah, man.
Yeah.
Mm.
So
Na wewe na Jennifer mmekuwa mkienda sana pia kwenye kaburi lake pale mara kwa mara kwa
Yeah.
kutembelea na nini. Kwa hiyo yani.
Yeah.
Wakati anafariki kwa darasa ngapi?
Nilikuwa darasa la 7.
Okay.
Tena nilikuwa yani najua kabisa kwenye graduation yangu Jamaa itakuwa noma.
Jamaa atakuja. Kupiga mashada manini nini, bana si mchezo.
Yeah.
So umeanza kuwa maarufu mdogo yani, na movie za Kanumba zilikuwa zinapendwa sana. Shuleni ilikuwaje yani maisha yako?
Shuleni ilikuwa mara kwanza ilikuwa rahisi, unafurahia nini, lakini baadaye sasa ikawa shida.
Eh. Mm.
Baadaye ikawa shida kwa sababu umri wangu mdogo, kwa nilikuwa sitegemei kama vitu vitakuwa yani hivi, watu watakuwa wananichukulia hivyo tofauti.
Mm.
Unajua, unaweza kuwa mnaenda kupanda daladala lakini watu hey, njoo huku, njoo huku, unavutwa. Kuna kipindi ilifika sasa watoto wanawatoa wazazi wao nyumbani waje kuniona shule.
Yeah. Mm. Ah.
Yeah, afu uzuri tulikuwa tuna wanasoma, lakini sasa si bi mkubwa si aamini.
Hawasomi pale. Eh. Okay.
Kwa ambia nasoma naye
Kwamba nasoma na Patrick pale. Nataka nikahakikishe kwa wanakuja.
twende, wanakuja.
Eh.
Na sasa uzuri tulikuwa mimi na Hanifa, shule zetu zipo kwenye msingi mmoja, ni Upanga na Maktaba.
Mm. Eh. Okay.
Kwa hiyo walikuwa akija wananiuliza sasa, Jennifer yuko wapi? Naambia Jennifer shule yake ile, twende tupeleke. Kwa hiyo mnaenda tena. Yaani ilikuwa shida. Yeah, shida.
Okay. Na walimu walikuwa wanakuchukuliaje labda darasani kwa sababu wewe ndo famous zaidi mle ndani?
Yeah, yeah.
Swali walikuwa wanakuita Patrick hivyo hivyo au Othman?
Njaidi hapo.
Njaidi.
Njaidi.
Okay.
Yeah, unajua sijui mtu maarufu sijui azoeleki, sijui.
Kweli.
Yeah.
Hakuwahi kukuzoea. Yaani wewe yani ilikuwa yani ile vibe ya kuonekana wewe ni star ilikuwa haishi.
Baadaye yeah, ilikuwa issue kwa sababu nakumbuka sababu nimeanza niko class 5 ndo Uncle JJ imetoka kama sikosei.
Eh. Eh. Mm. Eh.
Yaani kama imetoka si miezi ya mwanzo mbele kidogo nikawa monitor wa darasa.
Eh.
From nowhere tu, kwa sababu mimi nilikuwa mtu mshikaji mmoja hivi kimya sana na aibu sana kwa siongei.
Mm.
Lakini nikaona tu vinakuja vitu kama vipaumbele unapewa, bwana wewe monitor sasa hivi, privilege zinakuja nini, nikaona okay, changes zilikuwepo ya.
Privileges, eh? Okay. Yeah.
Yeah.
So hiyo ni shule ya msingi. Sekondari ulisoma wapi?
Sekondari nimesoma na shule moja inaitwa Mnazi Mmoja, nikasoma shule moja inaitwa Gift Skillful.
Mhm. Mhm.
Yeah, nikasoma shule moja inaitwa Kifai pia. Yeah.
Kwa hiyo umesoma shule tatu tofauti.
Yeah, shule tatu.
Kwa nini ulikuwa unahama?
Well, Mnazi Mmoja nilisumbua kidogo.
Okay.
Yeah, Mnazi Mmoja kidogo nilisumbua. Kwa mshua akaniambia, wewe inabidi uende boarding. Kwa sababu unajua kuna time inafika ile age ile wanaita foolish age ile, na umaarufu unashindwa kujicontrol. Unajua, kwa hiyo nikasumbua kidogo, mzee akanitupa tu boarding.
Okay.
Yeah, mzee akanitupa boarding. Hiyo boarding nyingine hiyo nilienda pia kidogo nikaanza usumbufu ukawa unaendelea.
Yeah.
Yeah, mzee akaniambia basi wewe unakuja hapa. Na hiyo ndo nikamaliza hapo hapo fresh kabisa. Yeah.
Okay. Ikawa kidogo discipline ikawa imenyoka.
Discipline ikawa imenyoka. Yeah. Sababu noma.
Yeah. Na umaarufu wa ukiwa shule ya msingi na umaarufu ukiwa sekondari wenyewe ulikuwaje?
Yeah. Sekondari kidogo ulikuwa mgumu kwa sababu unajua umekuwa na watu ambao
Yeah. Na hizo shule ulizokuwa unasoma zilikuwa ni mchanganyiko?
yeah, makes sense.
Ulikuwa uchukua watoto wenzio kweli, nani wasichana wenzio mzee?
Shida ndio ilikuwa inakuja hapo. Yani tatizo linakuja hapo yani.
Okay.
Tatizo linakuja hapo. Sio kama nachukua, lakini wananizimikia, alafu wao wananizimikia tu in a good way kwamba tunapenda unachokifanya, lakini sasa washikaji wanaona vipi bana, najua.
Wanakuzimikia yani, si unajua. Wana hate.
Kuna siku nishitwa kikao na form 6. Wewe dogo sikiza. Ilikuwa noma.
Wakukalisha kikao wanakwambiaje?
Unajua form 6 wana sehemu yao wanakaa ni juu.
It's my brother manini. Wewe uko form ngapi hapo?
Japo form 2 sijui form 12 kama newcomer hivi.
Okay.
Alafu unajua ukiwa newcomer moto unakuwaga mwingi kwa yeah.
Kabisa. Newcomer alafu ni famous. I see. Double impact.
Double impact. Kwa hiyo sasa mabrother akaniita akamwambia dogo sikiliza. Wewe maarufu. Ilikuwa noma. Ilikuwa nakumbuka kabisa hadi majina yao jamaa. Ilikuwa noma.
Chimba mkwara sana. Kwa anakwambia bana kaa mbali bana.
Wakaa mbali kwa sababu tunasikia, lakini mimi nataka, yani sio kwamba nimetoka na demu wa mtu, lakini wananiambia kwamba yule mimi demu wangu kaushe pale demu. Wanani alert mapema, unajua.
Okay.
Yeah.
Si mchezo.
Kwa noma. Yeah.
Ulikuwa ugonganishi magari lakini ama mademu wawili pamoja au
Mimi sijui kuwa na msichana shule kabisa, yani kabisa, na hiyo na hiyo tabia yani, hata mtu ninayefanya naye kazi kuwa girlfriend wangu yani da inakuwa ngumu sana, kwa sababu mimi kana msichana muda mrefu niko namuona namuona namuona, naanza kumchukulia tu kama Abdalla tu.
kwai? Okay. Okay. Okay.
Waga iko hivyo.
Okay. Kwa hiyo huko kote ulitoka safe. Ilikuwa ni wasiwasi wao tu washikaji.
Wasiwasi tu wa washikaji, alafu unajua ile ukiwa cool nini ukiwa unazungumza nao, alafu pia wasichana wana kuongea ongea zao zile, unajua maneno yanafika kwa washikaji, washikaji wanaona so sawa.
Yeah. Yeah. So high school ulisoma sio?
High school hapa.
Okay.
Yeah. O level tu nikaenda pale panaitwa UDSM, nikaenda kusoma pale CIT.
Baada ya ukaenda wapi sasa? Okay.
Yeah, Computer Information Technology, UCC pale kuna hiyo, yeah, nikasoma pale.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ndio fani yako. Wewe ni
Mtu wa IT kidogo.
mtu wa IT.
Yeah, so nisoma pale.
Una apply ulichosoma? Unakifanyia kazi?
Bado sijaanza.
Okay.
Yeah.
Yeah. Kwa sababu sanaa ilikuteka.
Sanaa iliniteka kwa sababu hata sikumaliza pia.
Kwa nini sasa?
Yeah, nilisha diploma, zikuja kazi nini. Alafu pia focus yangu haikuwa huko. Sio mwongo,
Yaani sio shule kabisa wewe.
yani nilikuwa siko vibaya darasani, lakini nikawa kile nikiangalia naona I have to do this. I have to do this. Hii nitafanya tu, hii nitafanya tu, yeah.
Okay.
Yeah.
Oh, Mzee Njaidi ni yeye anafanya nini?
Mzee yuko serikalini.
Okay. Well, that's a famous name.
Yeah.
Nadhani shasikia ni Njaidi.
Yeah, Njaidi babangu mdogo wake baba anaitwa Othman Njaidi pia.
Yeah.
Yeah, yeye alikuwa ni mtangazaji zamani, yeah, Radio 1 nini?
Ah, you see, unaona eh? Yeah, Othman Njaidi.
Yeah. Yeah.
Ah, Othman Njaidi. Sawa sawa.
Yeah, yeah.
Huyo ni babako mdogo.
Mdogo, yeah.
Okay. Lakini yeye mzee yuko tu kwenye kazi zingine.
Yeah, yuko tu. Yeah.
Okay. Interesting. Mama yako yeye ni mkali anaonekana yule.
Yeah, she's tough. She's tough.
I say. Noma.
Eh?
Yeah, noma.
Eh?
Yule apendi ujinga.
Apende ujinga kabisa.
Unajua yule ni aina wale mama wa Kiafrika ambao ukiongea, ukifanya kitu anaongea na jicho tu. Alafu unajua kabisa nishazingua.
Okay.
Yeah, ndo aina hiyo.
Ah, okay.
Yeah, she's tough. Nakumbuka matukio yake, unajua ndo maana. Noma.
Yeah.
Sema ni yuko peace na kila mtu. Yaani mpaka umwingie sana kwenye hizo njia zake ndo mtagombana. Yeah, lakini otherwise she's cool.
Okay.
Yeah.
So umemtaja dada yako ambaye unasema alikuwa hayuko serious, utani mwingi.
Mtani
Kuna picha niliona mama amepost ya Nasoro, nadhani ni kaka yako wewe au ni?
ndio. Yeah, yule ni kaka yangu, yule ni wa pili kuzaliwa.
Okay. Yeye alifariki mwaka gani?
Yeah. 2016.
Ah, okay.
Yeah, 2016.
Ilikuwa ni kuugua au nini?
Yeah, aliugua tu muda mfupi.
Okay.
Yeah. Yeah.
So mmebaki wangapi?
Tumebaki watano sasa hivi. Yeah.
Sister wa kwanza, wewe.
Sister, I have a brother, na sisi tulizaliwa sita, kwa wasichana watatu, wavulana watatu.
Okay.
Kwa tumebaki wavulana wawili, wasichana watatu. Yeah.
Na ambaye anafanya sanaa ni wewe peke yake au kuna wengine pia?
Huyu dadangu wa kwanza alikuwa anafanya sanaa. Yeah, lakini mimi mambo yakawa mengi kidogo akaacha. Brother yangu huyu mwingine ambaye yupo ashai kuact. Na hata kwenye Uncle JJ pia ameact.
Ah, okay.
Yeah, ana scene fulani hivi kama mwalimu anakuja kumwambia Kanumba, bwana Jennifer naye mlete shule. Yeah. Dada yangu huyo mwingine ambaye akitoka yeye ndo mimi, huyo naye ashai kuact pia. Yeah, kwa ambao hawajawahi kuact ni marehemu na huyo mdogo wetu.
Yeah.
Yeah.
Ah, mdogo wako sasa hivi yeye anafanya nini? Ndio wa kike pia?
Wa kike, yeye yuko class 6.
Okay. Ah, bado mdogo.
Yeah, mdogo, yeah.
Okay. Yeye haonyeshi interest kabisa au unaona kuna kitu pia?
Namuona anaangalia sana mambo ya mapishi.
Ah.
Yeah, yaani ukimkuta kwenye TV atakuwa anaangalia tu mambo ya mapishi nini. Atakwambia kaka njoo na nini na nini, atajaribu, yani ndio hicho anachopenda naona.
Yeah.
Yeah.
Okay. Hapo ulipo ni maisha ambayo unayafurahia. You see yourself kwamba hii ni kitu ambacho utakifanya kwa muda mrefu.
Yeah, I'm comfortable. Yeah, kabisa I'm comfortable kwa sababu kitu ambacho naamini ni kufanya kitu ambacho una uwezo nacho na unakiamini na unakipenda pia. Kwa hiyo mimi nafanya kitu ambacho nakipenda, kwa hiyo niko sawa nacho sana.
Okay.
Yeah.
Bado karibu na Hanifa upo, mnawasiliana, like mnakutana mara kwa mara?
Yeah. Yeah, tumekutana juzi tu hapa.
Aha.
Yeah, juzi. Tena yeye ndo nilimpa hela anisaidie kulipa ada ya mdogo wangu.
Ah, so mzee unasomesha sasa hivi, unamsaidia mama.
Yeah.
Very good.
Nawasaidia, yeah.
Okay.
Yeah.
Very nice. Hamfikiri kufanya kitu like mkiwa mshakuwa wakubwa mkuleta zile vibe?
Yeah. Yeah.
Mfikiri kufanya hicho?
Well, tushafikiria, tushafanya maandalizi mengi tu, lakini kwenye swala zima la finishing ndo kidogo tumekuwa wazito kutokana na ratiba zetu za kazi, kwa sababu mwaka jana mpaka mwaka huu mpaka mwezi wa 5 hapa nimekuwa niko busy sana.
Ah.
Naweza nikasema nimekaa mwaka mzima Kenya mwaka jana, yeah.
Ah. I see.
Lakini nimekuwa nikirudi tu labda for 5 days naondoka. Kwa hiyo hata ile mipango ambayo tulikuwa tumeiset kidogo imekuwa ngumu kuikamilisha, lakini we are hoping for the best.
Okay.
Yeah, tafanya kitu
Na mkiwa kubwa ile vibe ambayo ukilinganisha na kipindi bado wadogo ikoje? Yaani chemistry bado ipo?
vibaya mno, tena imezidi sasa hivi. Yeah, kwa sababu naona tumekuwa tunaongea vitu vingi zaidi.
Ah. Yeah.
Yeah, na unajua hata akili pia zimekuwa, kwa kuna vitu vingi vya kuzungumzia, kwa chemistry iko kubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Ili swali pengine tayari ushalijibu. Umesema wewe mtu yoyote ambaye unafanya naye kazi ni ngumu sana kwa hata kumwaza kwamba awe mpenzi wako, lakini wengi bila shaka hii kitu ambacho walishawahi kufikiria kwamba labda mkafika sehemu mkawa wapenzi au nini, haijawahi kutokea.
Kabisa. Sisi kuwa wapenzi?
Na Hanifa.
Haijawahi kabisa, haijawahi. Na imekuwa ngumu watu kuamini, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiamini hicho ndio kitu ambacho kinaweza kuja kutokea.
Yeah.
Lakini sisi focus yetu haijakuwa huko. Yeah, na ukizingatia jinsi ambavyo tumelelewa, tumekuwa katika ile mazingira ya undugu zaidi kuliko hayo mambo mengine.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kuna connection pia baina ya familia zenu, sio?
Yeah, kubwa sana.
Yeah.
Yeah, kubwa sana. Yeah.
Let's talk about Nana pia.
Yeah.
Na wakati ilikuwa ni Pazia ama ni ya Laiti?
Pazia.
Pazia. Okay. Kwenye uhusika wenu mlikuwa kuna kutana kama wapenzi au?
Yeah.
Yeah. Kwenye real life vipi?
Kwa wapenzi?
Eh.
Ah, hapana. Hapana, kwa sababu mi toka naanza kufanya naye kazi, yani nasema hii ni moja ya sababu ya sisi ya kutokuwa sisi wapenzi.
Eh? Yeah. Mm. Yeah.
Kwa sababu yeye toka namfahamu yupo kwenye mahusiano.
Ah, kuna mtu wake.
Yeah, na mpaka leo yupo kwenye mahusiano ambayo mpaka wamefanikiwa kupata mtoto sasa hivi.
Mm. Yeah.
Yeah, kwa hiyo tumekuwa tukiheshimu hilo, lakini pia hakujawahi kuwa na hisia zozote za kimapenzi kati yetu.
Mm.
Yeah, kabisa.
Okay.
Yeah.
Ni uhusiano wa kazi zaidi.
Yaani uhusiano wa kazi, kwa sababu sisi tulikuwa tunakutana sana kazini kuliko kwenye maisha kawaida.
Mhm. Mhm.
Tumeanza maisha kawaida, tumeanza kukutana baada ya kazi kutuweka karibu zaidi. Yeah, ndo kidogo tunaweza kuonana nini nini hizo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo.
Watu wameanza kukufahamu ukiwa mdogo sana na bado huwaga upati vibe kwamba watu wanakuchukulia bado mdogo wewe, yani unaona kabisa lakini nimekuwa guys, kupata hizo vibe.
Hizo zipo. Nilikuwa namwambia jamaa mshikaji wangu mmoja, nikamwambia yani mimi labda siku nioe au waone na mtoto ndo wataitoa tena hiyo fikra kama mimi mtoto.
Eh, eh, kabisa. Yeah.
Yeah, lakini kote unapoenda, ah, dogo vipi upo? Lakini ukimwangalia mshikaji unajua kabisa huyu, ah, usiniite dogo, unajua eh?
Yeah.
Yeah. Hizo kuiondoa hiyo ngumu, na nimekubali kwa sababu haina affect chochote kwenye maisha yangu ya kawaida.
Kuiondoa hiyo ngumu sana eh? Eh.
Kwa hiyo naenda nayo tu.
Okay, bado watu wanakuona kama yule Patrick mdogo yule mtundu na nini, au sio?
Yeah. Yeah.
Guys, mkubali, move on, jamaa ashakuwa mkubwa sasa hivi.
Shakuwa
Siku akileta mtoto labda ndo kidogo
mtoto kidogo ndo utaona. Utaoa soon.
bwana dogo vipi? I see.
Kata lakini.
Sasa okay, so mwaka mzima huko Kenya maisha yalikuwaje ugenini?
Yeah. Yeah.
Japokuwa of course Kenya na sisi ni vibe ni zile zile, lakini how was it?
Yeah. Well, it was a great experience kwangu kwenye maisha ya kawaida na maisha ya kikazi pia.
Mm. Yeah.
Yeah, japo kuna time ilikuwa inaniwia vigumu kwa sababu unajua ugeni, yeah, ugeni, lakini imekuwa ni experience nzuri sana upande wangu wa kazi, kwa sababu nilikuwa siishi maisha ya kawaida sana, nilikuwa naishi sana kwenye kazi kule nikienda, kwa sababu wale jamaa wamenyoka sana kwenye kazi.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Yeah, very professional, saa mbili saa mbili.
Very professional.
Mimi nishaachwa sana na basi yani.
Ah.
Yeah, kwa sababu gari ilikuwa inanifuata, inakaa inanisubiri, maybe 30 minutes sijatoka ndani.
Eh.
Unajua zile gari inaondoka.
Ah, inabidi uende mwenyewe.
Unanipata? Sasa inabidi uende kwa sababu unavyoendelea kuchelewa, unachelewa kazi kuanza, na kuna wasanii wengine pia inabidi washoot.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo professionalism yao imenifanya hata mimi pia nibadilike kwenye swala zima la ku keep time, kwa sababu unajua sisi
Mm. Nasikia mnawekana sana hapa. Mnaweza mkamsubiri mtu masaa 4 hajaja.
bro, Bongo sisi nidhamu ya kazi kwenye upande kama wa muda, hii nitawaambia wasanii wenzangu tujitahidi sana, kwa sababu hatutoendelea kama tuna mipango mikubwa, hatutoendelea kushuti kila siku Bongo.
Eh. Mm? Yeah.
Kuna nchi zingine na vipaji vinaoga, kipaji kinaonekana tu. Kwa unaweza ukaitwa sehemu alafu kama haujajiweka mwenyewe sawa, uitegemee utawekwa sawa huko, inakuwa ngumu sana.
Yeah.
Kwa hiyo it was a great experience, na pia ni maisha ambayo niliyafurahia kuishi, yeah, kabisa.
Mm.
Na treatment ambayo nilikuwa napata kutoka kwa wasanii wenzangu, kutoka kwa kampuni, kwa mabosi zangu kina Rashid, kina Lulu, it was amazing bro.
Yeah.
Yani unaona kabisa mimi ni msanii, unajua, kwa sababu kuna sehemu zingine ukienda, no matter how big you are, watu watashusha tu value yako, watakufanya tu jione.
Mm. Mm. Yeah. Okay, hapa Bongo sio?
Yani unafika sehemu unaona kabisa da, sasa hiyo kwa treated hivi, lakini ngoja tu niende na upepo, niwe tu humble, unajua.
Eh. Yeah.
Lakini wale wanakuonyesha we ni msanii na value yako ni hii, inabidi ufanye 1 2 3 na sisi tutakufanyia 1 2 3.
Mm.
Yeah, so it was amazing.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo bado inaendelea na bado utarudi tena.
Namshukuru Mungu kule kazi imeisha salama na ndio hiyo mara mwisho nilivyoenda.
Mm. Ah, okay. Okay.
Yeah, kazi imeisha salama na nategemea kurudi tena kwa kazi nyingine au kama kutakuwa kuna event yoyote, kwa sababu nishatengeneza familia kule, nishakuwa na watu kwa sehemu mwaka mzima, ni kitu kikubwa.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo Mombasa.
Na hiyo ni Nairobi hiyo. Ah, ulienda Mombasa.
Nairobi nimekaa kama siku 3 hivi.
Aha.
Yeah, Nairobi siku 3 alafu nikaenda Mombasa.
Mhm.
Yeah.
Haya, maana kutaka Kiswahili kizuri na kina Abdalla wanataka Swahili, inabidi uende pwani.
Yeah, Kiswahili. Yeah, pwani.
Eh.
Na ile Sultana ni tamthilia ambayo inazungumzia mtoto ambaye wa kike mwenye changamoto ya kuona, na mtoto mwingine ambaye ndo mimi sasa kwenye familia ya kitajiri ambaye niko tofauti na baba yangu katika mtazamo wa kuendo vitu.
Ah. Mm.
Baba yangu kidogo yeye yuko tough, yuko very strict kwenye vitu, lakini mimi nina imani kwa watu.
Mm. Aha.
Kwa hiyo maudhui yalikuwa anahitaji issue ya Mombasa, kwa sababu kuna mambo ya kijijini, kuna nini, kuna nini, yeah.
Okay.
So yeah.
Yeah. Kuhusu Pazia na ya Laiti, ipi ambayo kwako ilikuwa ni experience ambayo labda ulienjoy kutokana na characters ambazo ulipewa? Yeah, kwa nini?
Pazia, kwa sababu Pazia ni ndio kama ilikuwa imenirudisha rasmi kwenye industry.
Yeah.
Yeah, kwa sababu mimi kazi yangu ya mwisho kufanya nilifanya na Dulvani. Tulikuwa tuna project yetu moja tunaweka tu YouTube. Ilikuwa yeah, sana sana.
Dulvan mwanao sana pia inaonekana. Yeah.
Ilikuwa inaitwa Bad Boys.
Mm.
So tulifanya, alafu ilipofika 2020 ndio nikapata hiyo project ya Pazia.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ndio nikawa nimerudi sasa rasmi kabisa. Kwa hiyo na character jinsi ambavyo sijafanya kazi na watu muda mrefu, unaona, kuja kukutana na watu production, watu ambao nishafanya nao kazi zamani hata sikuwaona nini.
Mm.
So hiyo Pazia ndio ilinijenga zaidi, japo ya Laiti pia imekuja kuni push tena, kwa sababu nakutana na watu wengine, nakutana na mafundi wengine, nakutana na production nyingine, so you have to do your best tena.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo yeah.
Kitu gani kigumu kwenye kuigiza? Wewe umeshafanya sana. Naona kama nothing is hard tena kwako. Au?
Kitu kigumu sijaona kitu kigumu kwa sababu nafanya
Eh. Mimi naona kama kuigiza kazi sana yani. Yaani da.
well, kuigiza ni siwavunji moyo, lakini kuigiza ni kazi.
Mm.
Kuigiza, well, kuigiza sio kazi.
Mm.
Kuigiza vizuri ndo kazi, kwa sababu hata unaweza ukaigiza, unaona, lakini kuigiza vizuri, kudeliver kile kitu katika hali ambayo inahitajika, hapo ndo kuna kazi.
Eh, ndo kazi. Eh. Yeah. Mhm.
Yeah. Lakini kwa mimi sijitetea au sijiinui sana, lakini kutokana na experience ambayo niko nayo toka mdogo, hakuna kazi kwangu tena sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, kutokana na character ambazo nishai kupewa, kwa sababu character zangu nyingi zimekuwa hazitofautiani sana, haziendi mbali sana.
Yeah.
Kwa hiyo labda ningepata character nyingine ambayo nitakutana nayo itanisumbua, hapo nitasema kuna ugumu.
Mhm.
Yeah. Japo nilikuwa napata shida sana kwenye scene za kulia.
Ah.
Yeah.
Wasa unafanyaje?
Well, unajua kwenye kuigiza unaweza na uso pia.
Eh.
Expression tu mimi nikakuonyesha hapa ukajua huyu ana tatizo, anaumwa na nini na nini, lakini kwenye kutoa chozi, bwana, nishamkumbuka sana Kanumba, lakini wapi.
Eh. Eh, ndo mziki. Eh, vuta hisia za huzuni zote.
Unajua? Yaani nimevuta sana hisia, ndugu zangu, mambo niliyopitia na kivuta nikivuta, lakini wapi.
Ah. Eh.
Lakini you know, practice make it perfect. Kwa hiyo nikaweza kujitune nini nini kidogo, sasa hivi niko sawa kwenye kutoa chozi.
Eh. Eh. Kwenye kulia.
Yeah.
Nakumbuka 50 Cent aliwahi kuhojiwa juzi tu hapa, akaambiwa alie, akafanya faster tu, akamwambia kwa nini?
Yeah. Jamaa alifanya faster.
Kwa nini? Akasema anamkumbuka bibi yake, sijui nini, yani akavuta hisia fulani yani ya huzuni sana.
Yeah.
Anasema hiyo huwa anaitumia sana. Kwa hiyo sasa hivi wewe unampicture nani kuweza kupata chozi?
Yeah. Dala picha watu wengi sana.
Wengi.
Wengine wapo, wengine hawapo.
Okay.
Brother yumo miongoni mwa watu ambao wanakuleteaga huzuni.
Yeah.
Okay.
Brother lazima, kwa sababu nakumbuka
Yeah.
siku ya mwisho mimi kumuona ni siku ya mwisho ambayo mimi ndo nilikuwa namhudumia.
Ah, hospitali hapo.
Alikuwa yuko nyumbani kwa mamangu mkubwa.
Okay.
Yeye siku ya mwisho ambayo anaenda hospitali na anafariki, huo mchana mzima mpaka jioni kabla kwenda hospitali alikuwa yuko na mimi. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa namhudumia. Kwa hiyo ile moment nikivutaga na kwa naona bora hata ningekuwa namwambia vitu yani bora yani kama ningemwaga sijui ningemwambia nini, unajua.
Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo pia
Kwa hiyo unaitumiaga hiyo pia.
yeah, naitumia
Bwana, uigizaji ni very very strange, yani inabidi wengine technique nyingine labda kuweka kitu haitumiki pia, labda uweke kitunguu sijui nini.
hiyo ipo unaweka robo ile ya kuna hiyo, kuna kitunguu, unajua nini, kama kuna jamaa tekniki yake ni kupiga miayo.
Yeah. Ah, kipiga miayo kweli waga inaleta machozi.
Yeah, akipiga kwa hiyo ile anakuambia sasa subirini kwanza nipe dakika moja.
Anailazimisha sasa.
Bwana machozi anayo.
Yanatoka.
Lakini sasa mshuti haraka haraka.
Aya, kasi hivyo mzee. Zikuwa take nyingi mzee hamtamaliza.
Yanakauka hapo hapo. Namalize.
Okay.
Yeah.
But ukweli ni kwamba scene za kulia ni ngumu sana.
Simu za kulia ni ngumu, yeah, ni ngumu.
Yeah, ngumu. Very challenging.
Yeah.
Ila kuna watu ni mabingwa wa kulia kama Ana
Yeah. Ana jua kali yule yuko vizuri kwenye kulia.
wa kwenye Jua Kali.
Hata Nana pia.
Nana pia yuko easy naye kulia.
Nana analia sana. Nana analia, nishamshuhudia. Na msanii mwenzangu ambaye niko naye Kenya huyo anaitwa Juari, yuko vizuri sana.
Kugusa tu.
Huyo kigusa tu kalia. Yaani hata hajaambiwa action. Kaloa.
Okay. Si mchezo.
Kuna yeah, wapo watu. Hata mamangu pia.
Okay.
Yeah.
Easy sana kulia.
Hizi sana. Unajua akina mama wanapitia vitu vingi sana. Kwa hiyo akivuta tu hivi kalia.
Kweli. Lakini mama anampaga scene za ubandidu sana.
Ya ubandido.
Nimemkumbuka mama yetu Natasha alisema bandida, yeye anajiita.
Bandida jana sasa.
Alisema mimi najiita sio bandidu, bandida. Mara nyingi mama waga kwa scene fulani kauzu.
Yeah, kauzu. Na hizo ndio maana watu wengine wanamuona mkali.
Yeah.
Yeah. Ajenda yani sio kwamba ndo maisha yake kabisa, lakini kuna kidogo kwenye ukali pale yupo kidogo.
Okay.
Yeah, ndio maana anaweza kuzidi ya kuzicheza vizuri.
Kucheza ile. I hope pia hata Bimwenda naye. Bimwenda zile scene zake za ukauzu pia nahisi sijawahi kumuona katika maisha halisi, ila nahisi ni mkali.
Basi ukimuona utastaajabu.
Kwa nini?
Yuko tofauti kabisa.
Sio mkali.
Yaani ni mcheshi ambaye mpaka utasema huyu ndio yule mchawi kweli. Yani dai yuko poa sana.
Yeye anavaga character tu ile.
Yana vaga character, yani yule unajua experience pia yeah, inasaidia sana.
Yeah.
Yeah.
Wow. So wewe ukiwa gageto na nini unaangaliaga mambo hivi gani? What's your interest?
Well, mimi movie nazozipenda, kwanza napenda movie ambayo ina story zaidi. Yeah, ina story zaidi. Yeah. Zamani nilikuwa napenda sana action movies, lakini since nimeweza kuangalia filamu kwa ajili ya kujifunza, napenda sana kwa story niangalie, kwa sababu kila siku watu tunajifunza.
Yeah. Story.
Kwa hiyo lazima ujifunze kwa waliokuzidi pia sometimes. Na kuna aina yangu ya movie nikiangalia ndo naona kama mamangu anapenda sana kuangalia movie ambazo watu yani kuna fashion ndani yake.
Ah.
Hizo ndo movie zake nyingi anapenda. Anakwambia mimi napenda kuangalia nguo, nataka nishone nguo.
Okay.
Unajua, kwa kila mtu ana kitu chake anaangalia. Sasa mimi napenda mtu zile movie ambazo naweza nikasema za hisia zaidi. Yeah, nataka nione mtu anacheza, yani anadeliver kitu, unaona. Kwa sababu kushika bunduki sawa, inahitaji mafunzo nini, lakini hisia tunataka tujue una kitu gani extra.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo hizo ndo aina ya movie ambazo nazipenda sana.
Nani mnyama gani, jamaa gani Marekani huko ambaye unamuelewa sana anacheza husika vyema?
Kuna jamaa anaitwa Denzel Washington.
Baba lao yule.
Yule ndo yani baba lao.
Hatari.
Kuna Leonardo DiCaprio, kuna De Niro, kuna Will Smith. Japo watu hawamwangalii sana, lakini mimi nina jicho langu kwake.
Okay.
Nalionaga
Yeah.
jamaa ana deliver sana, mtu hatari.
Mtu hatari sana.
Yeah, au yeah.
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 Hao
Hao young cats wa hivi karibuni.
wa Marekani.
We hivi karibuni hapa umeibuka ibuka watu wengine wengine hapa, ama wewe unaangalia wakongwe zaidi?
Mi wakongwe zaidi, ya wakongwe zaidi, kwa sababu unajua wale wakongwe sijui, lakini naona wakongwe kama wana sanaa zaidi.
Kweli.
Ya, wana sanaa zaidi. Yeah.
Okay. Kitu gani kingine ambacho unafanya zaidi ya kuigiza ambacho labda hidden talent, kipaji ambacho hatukijui?
Yeah. Yeah. Yeah.
Mamuziki hayo manini hamna kabisa
Da, hicho kipaji naona kitamani sana yani.
cha kuimba, lakini huna.
Sina hata kidogo.
Okay.
Unajua nilikuwa naimba imba nini nyumbani, lakini unaona kabisa bi mkubwa. Wewe unaimba nini bwana? Unajua huyu sister nani ataongea?
Yeah.
Nikaona kabisa hichi kweli sina. Ningekuwa nacho wangekisupport kama hichi kingine.
Yeah.
Yeah, so pia nilikuwa nacheza sana mpira zamani. Yeah, nimecheza sana mpira wa miguu, yani nimeubonda yani sawa sawa.
Yeah.
Yeah, ila tu unajua unapokuwa ublazameni pia unakuwa pia kwa sababu ya kazi unaogopa kuumia, utashindwa kwenda kazini.
Yeah, okay.
Kwa unakuwa taratibu taratibu mpaka unatoka. Yeah, lakini sasa hivi hii kazi ambazo nimezipata Pazia, ya Laiti na hii Sultana zimenisaidia kidogo kufanya investments kwenye baadhi ya vitu vyangu ambavyo kwa sasa nahisi itakuwa si busara sana kutaja, lakini imenisaidia kwenye nyanja hiyo pia ambayo inanisupport mimi mwenyewe na watu wangu wa karibu.
Yeah. Yeah, kwa maana ya ujasiriamali fulani unafanya, ujiongeza zaidi.
Yeah, ujasiriamali fulani, yeah, nimejiongeza, alhamdulillah.
Very nice. Yeah.
Yeah.
Baba yako mdogo Othman Njaidi, mtangazaji. Huku upande huo vipi kwetu?
Yeah.
Ujisikii kuingia siku moja?
Well, natamani pia, sio mwongo, natamani na naamini nikipata watu sahihi wa kunielekeza, ambacho naamini hata wewe unaweza ukaja kuwa mmoja wapo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Milango iko wazi mzee.
Nashukuru sana na
So mama si ni MC pia, anasherehesha.
mama MC, yeah, anasherehesha, kwa hiyo I believe na kitu kwenye hicho kinawezekana, ya kwenye
Yeah. Inawezekana. Yeah. Sauti unayo, look unayo, confidence unayo, so very possible.
yeah.
Alafu kwenye uigizaji na media waga vina, unaona sasa hivi watu kibao, mtu ana podcast au ana host, lakini pia ni mwigizaji, so vinaendana.
Yeah. Nimeona, yeah. Yeah. Nimeona, yeah. Sawa sawa sawa.
Yeah, man.
So naweza
So, hobby?
hobbies. Hivi kulala inaweza kuwa hobby?
Kulala? No, kulala.
Haiwezi.
Unalala sana mzee.
Nikipata time, kwa sababu labda nahisi kwa sababu sipati sana time ya kulala.
Okay.
Yeah, kwa sababu tunakimbizana kila siku, unajua umri pia unasogea, goals bado zinakuita, you have to achieve this, you have to achieve this, you have to do this. Kwa hiyo nikipataga muda kulala.
Yeah.
Kwa kwenye hobbies, nishie kuulizwaga ile swali na girlfriend wangu afa
Ikawa gumu.
nilikuwa tunaanza anza.
Ile zile first dates na nini, kufahamiana, what's your hobby, afu hujui.
What's your hobby?
Yeah.
Ah, my hobby. Ah, wallahi kujua. Sijai kujua.
Okay.
Yeah.
Lakini mamovie, kutazama mamovie manini, si ndo hobby zenyewe hizo mzee?
Hizo listening to music ni sawa.
Mzee, yes, ndo hobby zenyewe hizo.
Mziki,
Wewe una vibe na ngoma gani kwa mfano?
Sasa mi kwenye mziki naweza nikasikiza kila nyimbo.
Okay.
Mpaka taarab, mpaka sijui mchiriku, sijui mnanda, zote, as long as sikio langu limekubali mimi nasikilizaga.
Vyote yani. Yeah. Okay.
Siwaga sibagui yani. Ndio maana mimi naweza nikawa ni mtu mwenye playlist ngumu kuliko kila mtu.
Okay.
Kwa sababu inaweza katoka nyimbo hii, ikaja nyimbo hii du du du, nini hivyo, yeah.
Okay.
Yeah.
Wanao ni watu wa aina gani? Wako kwenye industry yako au na wanao wana muziki vile vile?
Well, I have friends ambao ni wanamuziki, nina marafiki ambao ni waigizaji wenzangu ambao ni wengi, na nina marafiki ambao wa huko ambapo nimeanza kuwekeza nilipowapata, na pia na marafiki wale wa kuwa nao, kuonana nao, yeah.
Yeah. Okay. Oh. Okay.
Wote mimi nao, lakini seko yangu ndogo sana.
Yeah.
Yeah, seko yangu ndogo sana. Ndio maana kuna muda mtu anaweza kuniambia, wewe mbona hatukuoni huku, mbona uende huku, kwa sababu ya cycle yangu ya very limited, kwa sababu I believe nahitaji Watu wachache zaidi wanaotaka kunijua, wengine tufanye tu kazi na miishi na michongo mingine.
Yeah. Very limited. Okay.
Yeah.
Kwenye dial yako nani ambaye anapigiwa simu sana? Ukimtoa mama, girlfriend na watu wa karibu wa family hivyo, wanao yani kwenye dial yako nani yupo sana?
Kwenye wanangu,
Dulivani au?
Dula anapiga sana simu. Dula anapiga sana. Unajua sababu anapiga sana simu? Duli yake naipenda sana akili yake, he is so active. Atakwambia kila siku ana idea fulani hivi au anataka kitu mshauri.
Okay.
Yeah. Kama juzi wote kuna kitu kaniambia nikamshauri. Baadaye nikafika sema hivi alikuwa anafikiria nini kile kitu. Yeah. Kwa hiyo ni Dula. Yeah, Dula na bro wangu pia anipigia sana simu.
Aha.
Yeah.
Yupi?
Huyo ambaye yupo bro wangu kabisa.
Okay.
Yeah, bro wangu anipigia sana simu. Yeah, so, na I have a brother sasa hivi ambaye anasimama kama manager anaitwa Edo. Na anipigia sana simu kwa sababu kuyajenga, na namshukuru sana jamaa, ni push sana.
Kuyajenga au?
Yeah, kila siku, oh, hembu umefikiria kama tufanye hii, tufanye tufanye, yeah.
Yeah.
Yeah. Wow.
Umesema miongoni mwa watu ambao mna communicate nao sana ni wale ambao kwenye industry, kwenye biashara yako unaotaka kufanya.
Yeah.
Umesema sio muda sahihi, pengine in the future. Nataka tu nijue iko kwenye industry gani hiyo mishemishe zako unazozifanya.
Yeah, ardhi.
Ardhi. Mzee yuko na real estate huyu bwana.
Yeah.
Nauza nyumba huyu bwana.
Ay, bwana.
Oh, well, that's very nice, I see.
Yeah.
Very nice. Ni kitu kizuri sana by the way kwamba
Yeah, alafu by the way hii ni exclusive, hamna anayejua, hata familia yangu hawajawahi kujua. Yeah.
mzee hata mama hujamwambia.
Hata mama ndo hivyo bwana. Sababu siku anauliza maswali, kwa hiyo inakuwaje OJ? Naitwa OJ nyumbani.
Okay.
OJ kwa hiyo inakuwaje?
Hata Othman Jaidi baba mdogo sio J pia.
OJ pia.
Yeah.
Kwa OJ inakuwaje? OJ vipi mbona sikuelewi, unajua vitu kama hizo. So mama taratibu utajua.
Oh, very good.
Yeah.
So zaidi ya hizi projects za biashara na series zinazoendelea DSTV, mamovie manini labda kujiongeza kufanya wewe mwenyewe kwa mfano, ufikiri kufanya kitu kama hicho?
Yeah. Anafikiria kufanya na nishaanza process. Yeah, nishaanza process. Niko na rafiki yangu mmoja Kenya ambaye tunataka tushirikiane kwenye hivyo vitu.
Yeah.
Yeye ana production house. Yeah, na kuna baadhi ya vitu mimi pia nilikuwa nimenunua vya production vidogo vidogo tu ambavyo tushaongea, tukivicombine we can do something.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo huko pia tutafika.
Okay.
Yeah, lakini mimi sitaki tu nifanye tu movie kwa sababu watu wanafanya movie au kwa sababu tu nifanye movie.
Inabidi kufanya kitu cha uhakika.
Yeah, cha uhakika zaidi ambacho kitaishi, yani kesho kesho kutwa hata watu watakuja, watoto watatizama, wataona mzee alifanya kitu.
Okay.
Umeona? Yeah, na ipo na michongo mingine tunaangalia hapa na pale nini, japo kuna vitu na vitu vingine unapoteza sometimes. Yeah, mi kama nikwambie tu bro, mimi naweza nikaa nimefanya hizi demo, hizi pilots nyingi nyingi sana za watu, nyingi sana za watu.
Yeah. Nyingi sana, eh? Yeah.
Nishakufanya moja yangu, nishafanya zote hizo, lakini si riski, unajua sometimes, yeah.
Ah, yeah.
Au kuna zile sasa tushamaliza nini, pesa yako umeiona, tutakupigia sasa tuanze project. Unajua unakaa miezi, mwaka unapita nini, lakini pia naamini sana kwenye subra.
Yeah.
Yeah, nahisi wakati sahihi ukifika vitu vyenyewe vitatiki.
Vitatokea.
Yeah, vitatiki.
Yeah. Ukisema utengeneze kikosi chako cha filamu unaopenda wewe, your own idea na nini, kwa hapa hapa Bongo, watu wa kwanza kabisa unawawaza kama da, nikiwa na hii jembe, nikiwa na huyu, at least watatu wanne.
Yeah. Yeah. Nikiwa na Othman Jaidi mimi, nikiwa na Aziz Muhammad.
Azizi Muhammad ni upi huyo?
Aziz Muhammad ni producer wa Huba.
Okay.
Yeah.
Nyama sana,
Nyama sana, amenyoka sana Aziz.
eh? Okay.
Yeah.
Yule mweupe huyo jamaa.
Mweupe hivi ana mwili mwili.
Shakuja hapa.
Yeah, Aziz.
Sha shoot scene moja na Chris.
Ah, okay, yeah.
Yeah.
So nikiwa na Aziz kama producer itakuwa bora.
Yeah.
Nikiwa na Gabo As a director, lakini sio kama msanii, akae nyuma anidirect mimi.
Ah, asiigize, akae nyuma, akudirect wewe. Sawa sawa.
Yeah, nikiwa na Jacob Steven JB mwenyewe na
JB mwenyewe aigize kama nani? Baba au bosi?
JB kokote ukimweka ana fit.
Anapita nayo.
Kokote ukimweka.
Yeah. Uh-huh.
Nikiwa na well, Gabo awe assistant director, director awe Lamata.
Ah, okay.
Yeah. Alafu niwe na namhitaji katika wasanii, namhitaji Mariamu Ismail.
Mariam ni upi jina lake linalomjua labda?
Hilo hilo. Yeah.
Mariam ameigiza nini?
Kuna Wimbi ulimwona jana, yule mrefu kama mweupe.
Ah, yule ambaye ana sauti ana hype aliongea au yupi?
Sio yule mweupe hivi, mdada mmoja mweupe hivi ana mwili hivi mrefu, aliongea mwishoni kidogo.
Ah, okay.
Yeah. Nikiwa na yule hatari pia.
Yule hatari pia.
Yeah. Nikiwa na Jennifer Kanumba.
Ah, okay.
Yeah. Nikiwa na Mayasa Mrisho kwenye production as a production manager.
Okay. Ambaye Mayasa amefanya nini miradi yake labda watu wajue?
Movie zote za Kanumba alikuwa anasimamia, alikuwa anapiga yeye.
Ah, alikuwa anapiga yeye. Sawa sawa.
Yeah. Yeah, kwenye timu ya DOPs hapo sasa nitatoka nje kidogo. Hapo nitatoka nje kidogo, nitaenda Kenya hapo.
Kuna watu hatari kule.
Kule kuna watu hatari wananyosha sana. Nitachukua karibia wote niliofanya nao, watatu wale nawataka wote.
Ah.
Nitamhitaji jamaa mmoja anaitwa Eddie, nitamhitaji jamaa anaitwa Kavitz, nitamhitaji jamaa anaitwa Makavu. Yeah, hata kwenye watu wa lights Ugafa namhitaji kule tena. Yeah. Alafu yeah, na mhitaji pia, nawahitaji watu wengi sana, nawahitaji, lakini nawaheshimu wote wanaofanya kazi, yeah, nawaheshimu wote.
Watu wengi, watu wengi, safi sana. Yeah. Very nice. Yeah, itakuwa movie hatari sana.
Yeah, najua.
Kitu kingine ambacho nataka kujua, una script fulani wewe ucheze kama main character, alafu inamhitaji mtoto mmoja mkali sana pale, yani ndio wewe kama demu wako na nini, vyovyote itakavyokuwa story, lakini huyu asiwe mtu maarufu ama hajaigiza kabisa, lakini anaweza kawa ni maarufu lakini hajawahi kuigiza, na lakini wewe sasa ndio unataka umuintroduce kwenye industry.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa wale tunawajua hapa wanawake, nani unaweza kumsuggest?
Ambao hajawahi kuigiza?
Mzuri, ni maarufu, tunamjua kwamba huyu hapa mi naweza nikimweka hapa nasimama, afu niwe na haya majembe yangu Lamata, Gabo na wao wengine wote, yani tunamnyosha tumweke kwenye character, tambulishe kipaji kipya.
Okay. Tutambulishe hapo, sio? I hope sitogombana na mtu.
Okay. Yeah, ni kazi tu, afu ni just imagination.
Kazi. Yeah, imaginations, yeah.
Yeah.
Nani?
Eh?
Wajua nishakuwaga na mwanamke mmoja.
Ulikuwa
Nishakuwaga na mwanamke ambaye hakuwahi kuigiza, ila ndo alikuwa anataka kuigiza, kashapata deal ya kuigiza. Lakini deal ilivyokuja akasuggest kwenye hii character yangu nataka niwepo na Patrick pia. Unaona? Mimi nilivyokataa ile kazi ya kuacha na kuigiza mpaka leo.
Ah, so yeye aliitwa tu huko, wewe hata uko unajua, ila akawaambia watu pa producer, mimi namhitaji Patrick.
Mimi sijui. Yeah. Mimi wakanitafuta producers, wakaniambia bwana tumemcast fulani lakini kasema anahitaji wewe uwepo ucheze kama boyfriend wake.
Ah, alikuwa ni mpenzi wako kabisa.
Hey.
Okay.
Hapo sio girlfriend wangu hapo.
Ah, aha.
Ila tu amesuggest hivyo kwenye kazi. Mimi nilivyokataa ile kazi, yeye hakuwa tena kufanya kazi.
Yeah. Akakataa.
Akakataa. Kwa hiyo ningemtaja huyo, lakini kwa sababu alishakataa kazi, ngoja nitafute maarufu.
Okay. Na sio maarufu. Okay. Ya tuna jina lake tunalihifadhi. Okay.
Jina. Hivi mnikie kama nani, mnikie nani?
Eh? Nafikiria watu kama Paula hivi yani watu wa aina hiyo yani.
Paula, ngoja. Sema sasa siwajui wengi. Anyways, ngoja nijaribu. Kuna hebu nipe kama jina matano hivi.
Ah, nimekupa Paula. Faima ningemtaja lakini kashaingia tayari kwenye industry.
Shaingia.
Nani mwingine? Hivi Mobeto siku hizi anaigiza kweli? Ameigiza wapi? Si hayupo sana, lakini test kidogo.
Asha zamani kidogo.
Yeah.
Yeah. Da, bana, ile swali mbona nalishindwa.
Yeah. Basi
Siwajui wengi, siwaone.
okay. Basi achana nalo. Tushataja kadhaa. Action movie ukiitwa kama bana mzee unatakiwa uigize action na mtapigana. Uko tayari?
Yeah, niko tayari. Yeah, mimi niko tayari as long as nitapata mafunzo.
Ah. Kuna mastunts hizi na nini nini.
Yeah, stunts ya yeah.
Lakini ni kitu ambacho hakikuogopeshi.
Hakinogopeshi kabisa kwa sababu nahisi kila kitu kinahitaji tu practice, training.
Yeah. Yeah, training. Na uzuri wa mpigani ukweli.
Hatupigani kweli. Alafu pia kuna vitu vingi, yeah.
So yeah, au vipi?
Na nishai kupata kama hiyo. Yeah, nishai kupata kama hiyo. Sema tu
Like, ndio moja kati ya zile project ambazo hazikuishaga au yeah.
yeah, zikuishaga, yeah. Sitaki kujutia kama nimepoteza vitu vingi hapa katikati, lakini kwa namna yangu pia vitu vingi vimenipita.
Ah.
Yeah, vitu vingi sana vimenipita, lakini najua vitarudi.
Yeah.
Yeah, vitarudi. Kama kuna deal moja nilipata hivi ilikuwa ni advert moja hivi ya watu wa nje. Nilishindwa kushoot kwa sababu ratiba yangu ilikuwa inanibana.
No. Yeah. Ah, I see. Umebanwa kwenye ma series huku.
Ma series amenibana. Yeah. Na kuna watu walinitafuta, ilikuwa ni movie ya Netflix.
Ah, I see.
Yeah, na walinihakikishia kabisa. Wakaambia we want you. Lakini sisi tuna 1 2 3. Je, utaweza? Utaweza kweli?
Yeah.
Ikabidi nivute sasa haya.
Ukampigia nani?
Nikapiga mabosi sasa. Kuna 1 2 3, kuna hii na hii na hii na hii. Though sikuambia direct, lakini niliwaambia kuna deal nimepata, wanataka kufanya kazi 1 2 3 hivi na hivi.
Yeah.
Sasa kwa ratiba, kwa sababu lazima ukithamini ulicho nacho kwanza, unajua. Kwa ratiba yao ikabidi tu niheshimu ratiba yao, kwa sababu la si hivyo ningeharibu kazi.
Ah, ungekosa hii.
Though kuna watu washanishauri zima simu. Zima simu. Sasa huwezi kuzima simu wiki mbili, unajua. Zima simu.
Ah, ungekuwa Uswahili na wewe hutaki Uswahili.
Yeah. Ingekuwa Uswahili. Sitaki. Na kwenye kazi za watu inabidi unyooke, kama umeanza umalize salama.
Yeah. Kweli. Kwa sababu at the end of the day utarudi tena, utashoot hiyo utarudi huku.
Utarudi. Producers talk. Sasa wasanii waga tunaambianaga, bwana ukizingua kwa producer huyu, huyu pia atajua.
Yeah. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kwenye kazi inabidi tu unyooke.
Okay. Kwa hiyo zikakupita hizo mzee.
Yeah. Hii zilinipita, ya zilinipita kazi kama mbili. Mimi mwenyewe ndo namwambia sasa producer, sikiza, kuna dogo mmoja hivi anaitwa Mchukue.
Ah, kwa papande wana.
Kazi mbili. Yeah, kazi kama mbili hivi. Na siwezi kuwataja washikaji na hawajui mpaka leo.
Yes. Ah.
Yeah, hawajui mpaka leo kama mimi ndo niliwa connect.
Uliwa connect kule.
Yeah, kama kazi mbili
I say.
mwaka jana na mwaka huu mwanzoni. Yeah, kwa sababu walikuwa wananihitaji, nikawapa vipengele vyangu na ratiba yangu. Kikubwa ilikuwa ni ratiba. Na tukashindwana hapo. Kwa hiyo sasa tunafanyaje Patrick nini nini? Nikamwambia anyway, sikiza, kuna mshikaji namuona kama yuko sawa, hebu mfuatilieni huyu jamaa.
Yeah.
Na kuja kuona kwenye series jamaa yupo.
Ah, kashaonekana.
Kashaonekana kwa kishapata kazi.
Yeah.
Nikaona basi fresh, safi sana.
Alafu hajui kama kapata kwa sababu yako wewe.
Ajui kabisa. Na kuna nyingine pia hivyo hivyo. Mimi sasa ndo nikampigia nikamwambia sasa bro, mimi naona ratiba yangu nitaharibu kazi na sitaki kuharibu kazi sehemu yoyote.
Yeah.
Mimi nakuheshimu wewe, ni brother yangu muda mrefu.
Yeah.
Kwa nikamwambia, nikampa jina tena la msanii, nikamtumia mpaka Instagram yake. Nikamwambia jamaa post clip zake mtizame, huyu naisa atakufaa. Basi akaniambia da poa poa, ngoja nimtizame nini. Ja bro akaja kanirudia akaniambia shukrani bwana, tunaanza kushuti, jamaa amekubali, tunashuti naye.
Oh, okay.
Akaniambia basi fresh fresh. Sasa sijui kama yeye alimwambia nini, lakini yeah.
Basi hizo ni blessings hizo, au mashavu unayogawa yatakuja yarudi katika namna nyingine kabisa.
Hivyo. Yeah, kabisa. Yeah. Naamini. Yeah, naamini hivyo kabisa, naamini hivyo.
Yeah, so you never know, huyo mtu pengine wakati umemuunganisha labda alikuwa kwenye hard time, afu hiyo ikamnyanyua, akamshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakushusha wewe blessings zake, au sio?
Yeah. Kabisa. Kabisa brother, kabisa. Yeah.
Very interesting. I say, mimi nimefurahi sana kuongea na wewe mzee.
Nashukuru.
Good job, uko focused na umeniambia kwamba unawaza vitu vingine, unawaza kesho, investments hapa na pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Very good mzee, au sio?
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Yeah. Kama una cha kuambia wanaotazama hapa chochote, mashabiki wako.
Yeah.
Mimi nawaitaga mabosi.
Mabosi, yeah. Hata sisi mabosi zetu wasipoangalia hizi interview mzee, tunafungasha virago tunarudi kijijini.
Bwana, jamaa kuheshimiwa sana.
Sana sana sana.
Yeah, mimi nashukuru sana kwa support since nimeanza mpaka leo. Nimekuwa japo mnaniona mdogo, lakini yeah, nashukuru.
Msimuite tena dogo bwana.
Sini kidogo bwana.
Dogo vipi?
Mimi naoa hivi karibuni bwana. Mnanipata. Kwa hiyo nashukuru sana kwa support, na tuendelee kusupport vijana, tuendelee kusupport industry yetu. Ya tunaamini iliumba, basi kama tunaamini hivyo tunaweza tukaitengeneza kwa pamoja. Kwa hiyo tunaweza kuitengeneza kwa pamoja vipi? Kwa support na kuelekezana kwa njia stahiki kabisa. Lakini pia special thanks kwa mabosi zangu ambao wameweza kunipa nafasi, Aziz Isike, Lulu Hassan, Rashid Abdallah na familia nzima ya Citizen TV na pia DSTV. Nashukuru sana kwa Pazia, nashukuru sana kwa Sultana, na naomba tu muendelee kusupport. Na kwenye page yangu ya Othman JD1 pale kuna details zote jinsi gani unaweza ukatizama vipindi ambavyo mimi nipo ndani. So nashukuru sana. Yeah.
Shukran sana wewe pia ambao umetazama, bosi wetu uliyetazama interview hii.
Yeah.
Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Bila shaka umeenjoy, umemfahamu kwa kiasi chake pia Othman hapa au Patrick vizuri kabisa. Na mimi nimekuwa ni interview nzuri sana kwako pia. Hadi wakati mwingine tena, asante.